Ni kuenzi yale yote mazuri aliyoyatekeleza katika wakati wake wa uhai wake, wakati wa utumishi wake. Lakini mbili, kuyaendeleza yale ambayo ameyapanga na yanaendelea kutekelezwa ili yaweze kutimia na malengo yaliyokuwepo yalikuwa yamewekwa na marehemu yaweze kutekelezwa na kutimia kwa jamii. Kila pili, tunalo jukumu la kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema peponi. Amina. Baada ya kusema haya, nashukuru kwa kupata nafasi hii na taratibu naomba ziendelee. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na sasa kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe Mheshimiwa Dr. Philip Mpango.
Kwa maslahi ya wananchi, si kwa
Job Yustino Ndugai. Mheshimiwa Rais, nimesimama
Tunayo mengi ya kumkumbuka kama ambavyo wasifu ulivyoeleza na wengi wameeleza, sikusudii kurudia, lakini tunayo majukumu makubwa mawili. Moja ni kuenzi yale yote mazuri aliyoyatekeleza katika wakati wake wa uhai wake, wakati wa utumishi wake. Lakini mbili, kuyaendeleza yale ambayo ameyapanga na yanaendelea kutekelezwa ili yaweze kutimia na malengo yaliyokuwepo yalikuwa yamewekwa na marehemu yaweze kutekelezwa na kutimia kwa jamii. Kila pili, tunalo jukumu la kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema peponi. Amina. Baada ya kusema haya, nashukuru kwa kupata nafasi hii na taratibu naomba ziendelee. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na sasa kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa salamu za utangulizi na baadaye uweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote, wapendwa sana wanafamilia ya Ndugai na hasa Dr. Fatma Mganga mke wake, watoto, wanakongwa wote, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha, naomba niungane na wengine wote kutoa pole sana kwa familia, lakini pia wanakongwa, pole kwa bunge na viongozi wote wa bunge, wananchi wote wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla. Msiba huu ni mkubwa, msiba wetu wote. Mwenyezi Mungu atupatie nguvu ya kuhimili maumivu ya msiba wa ndugu yetu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Sasa mengi yamesemwa hapa, mimi naomba niseme mawili tu. Kwangu mimi nilikutana na Mheshimiwa Job Yustino Ndugai nilipoteuliwa kuwa waziri wa fedha na kuingia bungeni kwa mara ya kwanza bila kujua siasa. Alikuwa ni kiongozi mahiri ambaye kila mara tulipokaa kwenye kamati aliniongoza namna ya kuhangaika na keki ndogo ya taifa katika mahitaji mengi. Lakini nilichojifunza kwake, niligundua kwamba alikuwa ni mtu ambaye alianza kwenye mazingira ya kimaskini, lakini hii haikumzuia kupanda mpaka juu kabisa, mpaka kuwa mkuu wa muhimili wa bunge. Na amelisema yeye mwenyewe mara kadhaa, akihimiza watu wafanye kazi, kwamba ulitoka katika familia maskini sio kizuizi cha wewe kufika juu kabisa katika utumishi katika jamii tuliyopo. Na mimi hili lilikuwa ni funzo kubwa sana.
Lakini la pili ambalo nilijifunza kwake, pamoja na yote ambayo yamesemwa, lakini alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuweka utani kidogo katika kazi ili watu wafurahi. Na hapa sijamsahau, ilipofika wakati fulani Yanga iliifunga Simba, basi tulikuwa na burudani kubwa kweli pale bungeni. Kuna wengine tuige kidogo kazi na dawa ili mambo yaende sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya hayo mawili, sasa ninayo heshima kukuomba Mheshimiwa Rais ongee nasi, ongee na wafiwa na Watanzania wote wanaofuatilia tukio hili.